Rubaba TV.
Kwa nini mara nyingi watu wengi wanapata stroke, kuparalyze na hata kufa bafuni? Hii ni moja kati ya swali ambapo pengine labda unaweza ukawa unajiuliza na watu wengi wanakuwa wanajiuliza. Sasa katika pitapita yangu mtandaoni nimekutana na journal au article moja ambayo imeelezea vizuri sana na nikaona ni vyema niweze kuwajuza subscribers wetu. Kwa namna moja au nyingine inaweza ikasaidia kuweza kuwapa elimu lakini pia informations. Kwa nini pengine inaweza ikawa ni moja kati ya sababu nyingi ambazo zinapelekea watu wengi kupata stroke wakiwa bafuni. Tunafahamu katika jamii zetu mara nyingi tunasikia, hii sio kitu kigeni. Mara nyingi tunasikia wazee wengi, hasa watu wenye umri mkubwa wamekuwa wakipata stroke hasa katika maeneo ya bafu, na watu wengi wamekuwa wakihusisha na masuala ya kishirikina. Wengi utasikia labda amerogwa na jirani yake au labda amerogwa na nani yake, lakini pengine labda unaweza ukakuta sio huko kabisa, na labda kuna sababu ambayo inaweza ikawa clear na pengine huyu mtu angeifahamu angechukua tahadhari kuweza kuepusha hicho kifo ambacho kimeweza kutokea katika bafu kwa sababu ya stroke. Sasa baada ya kuona hiki kitu mtandaoni, nikaona ni vyema niweze kukujuza, pengine labda inaweza ikakusaidia wewe au jirani yako au mtu yoyote yule ambaye unamfahamu. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na kumjulisha mwenzako ili aweze kupata habari kama hizi, lakini pia kuweza kupata elimu kadha wa kadha. Sasa kwa mujibu wa jarida la chama cha matibabu cha Canada, kinasema kwamba watu wanapata stroke wakiwa bafuni mara nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaanza kuoga kichwa na nywele kwanza, ambayo ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu inapelekea damu kukimbilia kichwani kwa kasi ikiwa na pressure kali. Kwa hiyo inaweza ikapelekea baadhi ya mishipa kuweza kupasuka na mwisho wa siku ikapelekea stroke au ikapelekea kuparalyze au vifo kabisa. Sababu ni kwamba joto la mwili unafanya kazi katika joto fulani na inachukua muda kuweza kubadilika joto fulani kwenda katika joto fulani. Sasa mtu anapokuwa anaenda kuoga na anapofungua maji moja kwa moja kichwani kwake, inapelekea kuraise au kupandisha joto la mwili kwa ghafla. Kwa hiyo unashangaa damu inakimbilia kichwani na hatimaye kuweza kupasua baadhi ya mishipa ambayo hupelekea stroke, lakini pia na vifo au hata kuparalyze kwa huyu mtu. Sasa kwa watu ambao wana matatizo ya pressure na matatizo ambayo yanaendana kwa kama hayo. Kwa hiyo ukiwa anapata stroke bafuni, basi amerogwa au amechezewa na mtu. Sasa kuna baadhi ya ushauri ambao wametoa hapa kwamba mtu ili kuweza kuepusha hili tatizo ni ufanyeje, hasa kwa watu ambao wanajifahamu wana matatizo ya pressure, matatizo ya mengine ambayo yanafanana na hayo. Kwanza wanasema kwamba unapofika bafuni usiingie moja kwa moja na kulowanisha kichwa chako, hapana. Ni vyema kuanza kulowanisha kidogo kidogo, hasa ukianzia miguuni, ukalowanisha miguu labda ukaja ukalowanisha mkono, lakini pia ukaja ukalowanisha kichwa. Kwa hiyo inasaidia kuweza kumoderate na kuweza kusaidia mwili kuweza kuzoea. So sio ghafla tu umefika umejimwagia maji na moja kwa moja itakupelekea wewe kuweza kupandisha pressure na mwisho wa siku kupelekea stroke na vitu kama hivyo. Sasa ni hicho tu ambacho nitaka nikujuze katika siku ya leo, na ni tumaini langu umeweza kufahamu na kupata knowledge fulani ambayo kwa namna moja au nyingine ulikuwa uifahamu. Usiache kusubscribe, lakini pia share na kumjulisha mwenzako ili aweze kufahamu na kupata vitu kadha kadha ambavyo tunaweka hapa ndani ya Rubaba TV. Mimi ni Manu Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.